Top Register.
Well, mambo yako yako vipi? Natumai unaendelea poa kabisa. Nikukaribishe basi kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, ambapo kama kawaida lengo ni moja, ni kuhakikisha unapata story kadha wa kadha kutoka sehemu mbalimbali, ikiwa ni njia tu ya kukujuza na kukushirikisha kile ambacho kimetokea ama kuzungumzwa ama kutrend kwa namna moja ama nyingine. Na vile vile huwa nakuletea ama kushirikisha ili ni vile tuweze kujadili kwamba ni jambo gani limekuwaje, lilitokeaje na je liko vipi na linaenda vipi, unajua. So habari ni nyingi, lakini right now kuna issue ambayo ina trend ikimhusisha Amina ama Bi Amina ambaye ni mke wa Ali Kiba ama Mama Kian. Unajua bana, Amina ni mtu ambaye always ni mtu ambaye huwa anakaa kimya sana, ila ukimwona kwenye mtandao ameposti kitu au ameupload kitu, basi jua iko kitu lazima kitazungumzwa na kitakuwa na maneno mengi sana kutoka kwa mashabiki, kwa sababu huwa kuna jumbe fulani hivi huwa anaziachiaga za kimafumbo, ukizingatia na kwamba the way uhusiano wake ulivyo na Ali Kiba sasa hivi hakuna ajuaye kweli kama ndoa yao kweli ipo ama haipo, kwa sababu tunaonaona tu mapicha mapicha ambayo hayaeleweki. Tunaona kabisa kwamba no kupostiana, no kufanya hivi. Mara ya mwisho kupostiana wote ilikuwa siku ya birthday ya mtoto wao Kiani kule Mombasa, lakini baada ya hapo tunaona kabisa Bi Amina alikuja kufuta picha zote kwenye page yake, picha zote za Ali Kiba, hakubakiza hata picha moja. Lakini baada ya hapo tukawa tunaona madrama drama mengi, watu wengi wakawa wanasema kwamba huenda kuna kitu ambacho kimewatenganisha hawa watu. Sasa Amina kila akiupload kitu kila akiposti kitu huko Instagram, basi lazima kitazua gumzo tu, kwa sababu hata kama amezungumzia vitu vingine watu direct watakompea na jinsi hali yake ilivyo na kaka yetu Ali Kiba. Sasa kupitia Instagram Amina ameposti baadhi ya vitu ambavyo navyo vimeleta utata na kufanya watu wazungumzie zaidi na kujiuliza imekuwaje tena Amina, mbona tena umetujia na kitu kama hiki? Kwenye Instagram page yake aliposti picha ya kitabu fulani hivi ambacho inaelekea amekisoma vizuri na kukielewa hasa, ambacho amekiandika Steven Pressfield. Kina jina linalosomeka The Obstacle is the Way, yani ni kwamba vile vikwazo ni njia ama kikwazo ni njia, lakini pale ikaandika The Timeless Art of Turning Trial into Triumph, yani ni kwamba sanaa isiyoisha ya kugeuza majaribu kuwa ushindi. Kwa ukiangalia kabisa title ya hiki kitabu na ukiangalia katika vitu ambavyo amevipitia katika maisha yake, katika mahusiano yake na mpaka hivi alipo, unaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho amekilenga hapa, ndio maana ameposti hiki kitu kwamba yani kuvumilia vile vile, yani kikwazo ni njia na vitu vingine kama hivyo. Lakini huku akaandika kwenye caption, akaandika kwamba be careful what you tolerate, they are two side, yani ni kwamba kuwa makini na kile unachokivumilia, viko na pande mbili. Sasa kile ambacho nakivumilia ni kipi? Huenda kwa upande wake yeye amemvumilia sana Ali Kiba, alafu ndo hivyo anakuja kuona mambo yanakuwa ndivyo sivyo, kwa ndo maana akasema labda kuwa makini na kile ambacho unakivumilia, kwa sababu kina pande mbili. Huenda ukakivumilia, mwisho wa siku ukitumaini kwamba kitakuwa hivi, kitakuwa positive, kumbe kinakuja kwa njia ya negative. Mimi sielewi amemaanisha nini, lakini baada ya kuandika hivi, waje huko wamekuja na comment design fulani hivi kama wanajua Amina amemlenga Ali Kiba au amelenga kwamba ndoa yake haiko sawa na amechoka kumvumilia ama na vitu vingine kama hivyo, ndio maana ameachilia kitabu hiko chenye title za Obstacle is the Way na vitu vingine kama hivyo. Sasa kuna mtu hapa ambaye ameachia comment yake na kusema kwamba sio vizuri hivyo, maisha ndio sio kama ya girl na boyfriend, na nafasi unaiacha mwenyewe kwa kupenda kwenda kwenu kila kukicha, huku nyuma unamwacha mwenzio anashindwa kujizuia na kuingia katika vishawishi. Pambania ndoa yako na sio maamuzi hayo, wewe bado mke halali wa mtu. Fikiria mara mbili, mlee mtoto wenu. Lakini comment nyingine inasema ndoa ni uvumilivu, hakuna ndoa ambayo haina changamoto. Kubwa mume anakuheshimu, basi kazi yake hauwezi kukwepa skendo za aina yoyote. Wewe angalia anakupenda vipi, maana hata ukisema uachane naye utaolewa na wangapi na tabia zitakuwa tofauti. Jo aliwaambia ukumbini, ndoa ni kitu kizito bado. Na Mama Kikwete aliwahusia Ali anakuheshimu sana, maana angekuwa mwanaume mwingine angekukacha, amini Angechakaza Insta kwa wanawake. Unajua mmeo anapendwa sana na wanawake, na mwenyewe unaona mpaka wengine wanahojiwa wanasema wanampenda Ali. Uislamu ni kuvumiliana kwa shida na raha, hakuna mkamilifu isipokuwa Allah Karima. Lakini mwingine akasema, Amina, angalia ndoa yako. Ali ni mtu anayekuheshimu sana na anayekupenda sana na anakutrust sana. Sio rahisi kupata mwanaume ambaye anakuvumilia hivyo, kukuachia wewe kuishi mbali na yeye. Hata wazazi wetu wamepitia mambo mengi na wamevumiliana. It is very rare to get a man who loves you this much and give you full respect wakati uko mbali na yeye. Be careful, take care of your family. We all loves you. Mwingine akasema, mstahimilivu hula mbivu, hakuna ndoa nzuri kama kustahimili. Ali amempenda mwenyewe, I mean umempenda mwenyewe na kujua kuwa ni mwanamuziki tena maarufu, ila uliyekubali yote. Sasa ninachokuomba usijaribu kuwapa adui nafasi. Pende mmeo, ishi na mmeo, hakuna mwenye mapenzi ya uchungu na Ali kama wewe. Tulia na mwenzio, maisha mafupi. Kwa waja, amini watu wengi wamempa ushauri kwamba na wakiamini kwamba kuna kitu ambacho anakipitia ama kuna wakati mgumu ambao anaopitia katika ndoa yake, na ndio maana mara nyingi sana anakuwa akija tu Instagram basi anaposti vitu vya aina hiyo. Lakini kuna kitu kingine ambacho kwenye status yake amekiposti na kuandika kwamba building a life is something that requires a lot of effort, a lot of self control. Yaani kwamba kujenga maisha ni kitu ambacho kinahitaji jitihada nyingi za kutosha, lakini pia kujizuia wewe mwenyewe. Bana, mimi sielewi ana maana gani, lakini ndo hivyo. Kama unakumbuka posti ya mwisho kabisa kuiposti kwenye Instagram page yake, Amina aliposti wale watu fulani hivi ambao huwa wanasherehesha misiba, kwamba wanabeba majeneza then wanakuwa kama wanacheza hivi, unaona kama msiba kama ni sherehe fulani hivi. Aliposti ile then akaandika RIP. Sasa watu wakatafsiri kwamba huenda ndoa yao imeingia doa, kwamba Alikiba amezikwa mule, au ndo yule ambaye anapelekwa mazikoni, ama ndoa ndo inaenda kuzikwa hivyo, kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea kati ya hawa wawili. Hiyo story ilizuka sana, na hii ilikuwa ni kipindi kile ambacho kulikuwa na skendo kati ya Diva pamoja na Alikiba, pale Diva alipotoa ukweli wote kuhusiana na Ali na vitu vingine kama hivyo. Sasa tujakaa sawa, tukasema kwamba mbona Amina haongei, mbona haonyeshi kitu chochote ama reaction yoyote, ila alionyesha kitu kama hiko na watu wakareact hivyo. Lakini sasa hivi amekuja tena na issue nyingine ambayo kama inavyoonekana na waja wamempa ushauri kwamba uvumilivu ni kitu ambacho kizuri zaidi, kwa sababu yeye ameandika kwamba kuwa makini na kitu ambacho unakivumilia, lakini watu wamempa ushauri kwamba unatakiwa kuendelea kuvumilia kwa sababu huyo ni mtu wako, na hata kabla ya kuwa naye ulijua kabisa kwamba kazi yake ni mziki, na katika industry ya muziki watu wengi sana huwa wanapitia changamoto kadha wa kadha. Kwa hiyo mtu ukishamjua yuko hivi hivyo, unatakiwa uende naye hivyo hivyo. Mimi sielewi ni kwa nini amekutokea mambo haya, na sielewi ni kwa nini Amina ameandika haya, na je, alikuwa anamaanisha haya ambayo watu wameyamaanisha na kuyafikiria? Mtazamo wako ni nini? Maoni yako ni muhimu katika comment section. Lakini kwa habari nyingine zaidi, endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.